Balozi wangu, safi sana balozi wangu. Mambo ni sawa kabisa. Karibu katika Hustle yetu, ikiwa ni saa 4 na dakika 49 ama dakika 10 ifike saa 5. Mi niko buheri wa afya, wewe je? Give me company mpaka saa funga hii, funga hii. Nipe company mpaka saa 7 kamili. Nikidhani ya kwamba mahali popote upo uko buheri wa afya. Tunataka kuchanganua tu mambo kadhaa, mojawapo ikiwa mambo ya vile tunaweza maliza madawa ya kulevya katika nchi ya Kenya na tuimalize kabisa. Jawabu iko ama hakuna? I know balozi mtazamaji uko na jawabu pale. Mimi pia niko na jawabu. Sasa ebu tuzame moja kwa moja ili tujue ya kwamba mihadarati tutaimaliza kivipi. Eish, mambo tu ni mingi sana. Mihadarati umejua ni jambo imesumbua watu sana. Hebu tusikize wimbo wa Steve Simple Boy anasema yapi kuhusu mihadarati akituanzishia kipindi hii leo. Steve Simple Boy anatuambia aje kuhusu mambo ya mihadarati. Steve Simple Boy, uwanja ni wako.
At around 9 a.m. this morning, thousands of people of all ages were out in the streets protesting against the alarming drug trade among majorly teens and youths. Being led by Steve Simple Boy, the protesters had banners with the message, "Say no to drug abuse."
Steve Simple Boy, Mimi Production. Vijana tuache mihadarati, ndio manake tega masikio, ndio manake twende kazi. Vijana tuache mihadarati, nasema tuache mihadarati. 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 Unapata vijana wameketi keti tu, wanavuta mihadarati, hawajali, wanapoteza wakati, hawana habari. Ukivuta mihadarati inaharibu akili, inaharibu mpaka mwili, wametuli tuli tuli, wamebaki jobless. Kisha tena kulia mazee, wanalia, hakuna.
Hiyo unajua hiyo ni lugha ya Kipsigis.
Huyo ni Vijana Tuache Mihadarati by Stevo Simple Boy. Stevo Simple Boy ametueducate hapo vile vijana inatakana tuache mihadarati. Nimeona vibango imeandikwa hapo, no weed, no weed imeandikwa mviringo alafu ikapigwa nyekundu hivi, no weed. Vijana say no to drugs. Parents campaign together to end the drug menace in Kenya. Kulingana na Kenya, mambo tu ya Kenya, unakumbuka ya kwamba mihadarati ama drugs that have been banned in Kenya ni kama ipi? Yani drugs zenye haitakikani itumike katika taifa la Kenya ni kama yafuatayo: cocaine, cannabis resin, hiyo ni bangi, LSD, hiyo wacha producer wangu afanye utafiti zaidi, nitakuambia in full nini. Narcotics, morphine, opium, psychotropic substances, gambling devices, lottery tickets, human corpses, organ or body parts. Hizo ni vitu yenye imepigwa marufuku katika taifa la Kenya, yani prohibited goods. Kwa drugs ni kama cocaine, cannabis resin, LSD, narcotics, morphine, opium, sorry balozi wangu, mtazamaji, psychotropic substances, etc. Nyingine zenye zimepigwa marufuku katika Jamhuri ya Kenya ni gambling devices, lottery tickets, human corpses, yani maiti, kufanya biashara yeyote na maiti imepigwa marufuku, organs or body parts, kupatikana na viungo vya mwili ya binadamu, eh? Viungo, roho, figo, etc, ama body parts, mikono, miguu, kichwa, hiyo imepigwa marufuku katika Jamhuri ya Kenya. Ndiposa tunataka kupick moja leo hii inaitwa mambo ya mihadarati. Tuyachanganue pamoja, balozi, pamoja na wewe tuhakikisha kwamba tumejichunga na pia we take care ya vizazi vijavyo kwa mambo tu nzima ya Kenya, mihadarati. Mihadarati yenye inapigwa ama inakuwa misused sana katika Jamhuri ya Kenya, balozi wangu, moja ni heroin. Hii ni highly addictive na inapatikana katika hizi jiji kubwa kubwa na towns kubwa kubwa katika Jamhuri ya Kenya, especially Coast and Nairobi. Cocaine na heroin inapatikana sana. Cocaine hii inatumika hata kwa doses kidogo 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 kidogo, na it is very dangerous, a very dangerous stimulus, cocaine. Kuna ingine inaitwa crack. Hizi ni 10 most abused drugs in Kenya, na the highly addictive drugs that are most abused are the following. Moja, heroin nimekuambia, tena cocaine, ingine inaitwa crack. Ingine inaitwa hallucinogens, ingine inaitwa amphetamines, ingine inaitwa marijuana, ingine inaitwa alcohol, ingine inaitwa inhalants. Hii wanapumua tu, wanapumua tu. Hizi watu wanaabuse sana katika Jamhuri ya Kenya. Katika Jamhuri ya Kenya watu wanaabuse hizi sana. Eh? Hizi watu wanaabuse sana. Eh? Katika Jamhuri ya Kenya kwa muktadha. So unakuta ya kwamba, balozi wangu, kwa nini tuyaongelee mambo haya? Kwa sababu tusipoyaongea mambo yende awe mbaya sana. We ushasikia baba ni mlevi, mama ni mlevi, watoto hawasomi, watoto wamepotoka kwa sababu the father decision making figure in the family, mwenye anatakana peane mwelekeo katika jamii, katika familia, ni mlevi wa kupindukia, ni mlevi, pesa zote ulevi, mama mlevi, baba mlevi, firstborn mlevi. So unakuta ya kwamba hii family haina mwelekeo. That's why in context katika Jamhuri ya Kenya lazima hii swala nzima Ya mihadarati lazima tuiyaongee bila kubagua, bila uoga, kwa sababu tusipofanya hivyo, mambo yende iwe mbaya. NACADA, National Drug and Substance Abuse katika Jamhuri ya Kenya imesema ya kwamba kuna hata sehemu katika Jamhuri ya Kenya haitakikani uuze mihadarati. Hiyo nitakuguzia tu baadaye, lakini zote tisa kumi ni kwamba tuko na mambo ya kuongea hapa ya kuliberate our young people, because tusipofanya hivyo mambo itakuwa mbaya sana, mambo itakuwa mbaya sana. Tusipofanya hivyo mambo itakuwa mbaya sana. Jinsi gani tunaweza tamatiza kabisa mambo ya mihadarati katika Jamhuri ya Kenya? Lazima tuweke sheria tough sana, sheria na isukumwe kabisa, tuhakikishe ya kwamba sheria zenye zipo kuhusu mambo ya mihadarati imefuatwa na nani, nani, nani. Everybody, everybody, so long as you hold the national ID na visitors ID ya Jamhuri ya Kenya, uko hapa kwa work permit, uko hapa kama citizen, raia wa Kenya, lazima tuhakikishe ya kwamba mambo ya mihadarati imepigwa, sheria zake imekuwa fine tuned, na pia enforcement kwa mwenye atazikiuka atachukuliwa hatua bila judges kufikiria moja, mbili, tatu, nne. Prosecution waki process hiyo kitu, ishughulikiwe vilivyo. Na mimi ninge emphasize hapa, balozi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni kwamba cha umuhimu ni kwamba ihakikishwe kwamba hata nani nani anahusika katika mambo ya mihadarati achukuliwe hatua. Sheria iwe kali na punishment iwe ya hali ya juu. Kwa sababu kama tutakuwa na sheria thabiti vile tuko nayo, tuzi fine tune mambo ya drug trafficking, eti wewe uwanja wa ndege, mahali ya watu kutumia kusafirisha bidhaa zao na kusafiri ughaibuni na kurudi, wewe kazi tu yako ni kutraffic drugs, eh? Na ndiposa tuko na airport police, anti-narcotics police, anti-drug and anti-terrorism police. Si tutumie hizi vitengo, eh? Hii mambo ya kushika eti kijana mdogo ametoka na rolls tatu za bangi, sijui wapi anaenda wapi. Where bangi ilitoka wapi ndio ifike kwa mkono ya huyu kijana, eh? Let's face the big fish. Tushike nyati na pembe, na tutakuwa tumekabiliana na hii mambo ya mihadarati once and for all. Serikali ya President Uhuru Kenyatta ilisema ya kwamba, nataka tu kupeana mifano, hatutaki carrier bag ya plastic, ile ilikuwa inaitwa juala, iliisha ama haikuisha? So tukisema ya kwamba wananchi wote, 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 but the lead person should be the government and the government agencies, tuhakikishe ya kwamba mambo ya mihadarati ipigwe marufuku for all. Hii kitu baada ya 2 months hakutakuwa na mihadarati Kenya. So mgeni mwenye anakuja Kenya, mgeni mwenye anakuja Kenya atakuwa na hostile ground ya kuland. So bado tuna handle mambo ya drug na drug trafficking na baby gloves, baby punching gloves. So ndio maana drug trafficking bado iko, mambo ya kuproduce drugs bado iko. Unatembea katika sehemu za Kenya, bangi inapandwa. Mara nyingi tumeona polisi wana uproot bangi, hiyo ni production, kwa example, kwa cannabis sativa. Kwa nini production? Na hiyo area iko na intelligence, hiyo area iko na administration. Kwani administration tu ni kuvaa uniform na kukula mshahara, eh? Eh? So mambo ya kutia mkazo sheria kuhusu mihadarati, lazima kama taifa tuchukulie na hatua kali sana. Mambo ya ku discipline ama kupunish Wenye wanahusika kwa mambo ya drug trafficking, kusafirisha mihadarati kuanzia sehemu moja hadi nyingine, tuchukue kwa uzito sana. Mambo ya kuproduce mihadarati, iwe pombe, iwe bangi, iwe cocaine, iwe heroin, iwe nini, tuchukue kwa ukali sana. Mambo ya kudistribute, eti wewe ni peddler, wewe ndio unajua point A and B, unatoa hapa kilo fulani unapeleka hapa, kama ni cocaine, kama ni heroin, kama ni bangi, kama ni pombe, unatoa hapa unapeleka hapa. Mambo ya distribution, ukipatikana punishment iwe kubwa sana. Na by the way, tukifanya hivyo, balozi mwenzangu, mtazamaji, msikilizaji, tutakuwa tumefanya justice sana kwa wenye wanatumia mihadarati. Umejua most people wenye wanatumia mihadarati si eti kupenda kwao, hapana. Ni mambo ya peer influence, ni mambo ya availability. Kama haiko, watu wakule ugali na kukunywa turungi na chai ya maziwa, na watu watakuwa tu sawa. Watu watakuwa tu sawa. Mambo ya kudistribute ichukuliwe kali sana ukipatikana. Na hii ni kitu kama polisi wakifall in, within a week hakuna drugs Kenya, within one week. However, unakuta ya kwamba mambo ya kutilia mkazo sheria hizi za mihadarati iwe inachukuliwa kwa mzaha. Enforcement lazima iwe fair na iwe transparent na iwe consistent, ili tuwachane kabisa na mambo ya ku abuse drugs within the system kwa citizens na katika the court systems, the legislation system. Hata executive ndio ina enforce. Polisi iko chini ya executive, ofisi ya rais directly. Na ndiposa unakuta ya kwamba hii jambo tukichukua serious, mambo ya sheria za mihadarati na mambo ya kuenforce hizi sheria za mihadarati, mihadarati hatutakuwa nayo kabisa. Mambo ya kucontrol mipaka zetu, lazima tuhakikishe mipaka zetu are drug free, drug trafficking free. Hakuna mihadarati inatoka nchi jirani inakuja nchi ya Kenya. Kwa sababu sisi, umejua kama taifa, sisi ni regional hub kwa mambo tu mingi sana, na imepatikana kwamba Kenya ndio regional hub na drug trafficking hub for the neighboring nations. Hii imekuwa issue kubwa. JKIA, viwanja zetu za ndege imekuwa zone ya kusafirisha mihadarati inaitwa changing point, ikitoka nchi za Colombia ina land JKIA, inapata bearing. Kwa nini tumeruhusu hiyo? So to tighten security katika uwanja zetu za ndege, katika mipaka zetu, tukitighten border security na tumeongeza mambo ya surveillance, hii itacurb hii mambo ya kusafirisha madawa ya kulevya kutoka mataifa majirani kuingia nchi ya Kenya. Na hii mambo tunachukua kwa mzaha, hii mambo ya community policing. Jameni wa Kenya, hii jambo tusiichezee. Hii mambo ya community policing na kuengage wananchi kwa mambo ya mihadarati ndio mojawapo njia ya kumaliza kabisa mambo ya mihadarati katika Jamhuri ya Kenya. Tukiempower jamii kule nyanjani, hii tunaita jamii kule kwa ground. Ground inasema nini? Local community wakiwa empowered kwa kugundua hii bag inaweza kuwa inabeba mihadarati. Si eti unaingilia mwenye anaenda safari tu zake. No, ukiwa trained na ukiwa empowered, kuna vile maafisa wenye wamesomea hii jambo wana disseminate information kwa wananchi na wanajua this behavior, hii behavior hivi, hii machuomchuom, hii behavior ya machuomchuom, hii ni bangi, hii ni chang'aa, hii ni kangara, hii ni busaa, hii ni cocaine, hii ni heroin. Wananchi na jamii wakiwa empowered na wakiwa educated kwa mambo ya kuidentify, yani kutambua na kuripoti mambo ya mihadarati na mambo ya utumizi vibaya wa madawa ya kulevya, Hii itakuwa njia mojawapo ya kumaliza mihadarati kabisa katika taifa letu. Jamii ikijua na jamii wakielimishwa, na tufanye tu campaign Kenya nzima. Balozi, nikikuuliza sahi, NACADA iko na budget gani katika this financial year mambo ya kupigana na mihadarati? Utakuta ni peanuts. Utakuta ni pesa, hakuna pesa kidogo sana. Utakuta ni pesa kidogo sana, pesa yenye walikuwa allocated na Wizara ya Fedha kupigana na mambo ya mihadarati. So tufanye kitu inaitwa uhamasishaji katika Jamhuri ya Kenya kote, kutoka county number 1, 001 Mombasa mpaka county number 047, na taifa kwa jumla. Tutakuwa tumepambana kabisa mambo ya public awareness na mambo ya education kwa mambo ya mihadarati. Zile mihadarati nimekuambia kwamba imepigwa marufuku ya Kenya, uhamasishaji ifanywe day and night, day and night, kila mahali, na tutahakikisha ya kwamba tumepiga marufuku. Watu wengi katika Jamhuri ya Kenya bado hawajui kwamba ukitumia hizi mihadarati, maisha yako baadaye itakuwa namna gani. Ile tunaita long term effects, ukiabuse drugs itakuwa namna gani? Balozi, ukiona mwenye ameabuse drugs, uonyeshwe ndio huyu. Hii ni kazi ya cocaine. Uonyeshwe ni huyu. Hii ni kazi ya bangi. Uonyeshwe ni huyu. Hii ni kazi ya heroin. Uonyeshwe ni huyu. Hii ni kazi ya pombe. Balozi, utavumilia mambo kama hayo? Ni mbaya. Kijizee, kijimama amejimaliza kabisa na mambo hizi ya ulevi, ya hizi madawa ya kulevya. You can't believe. Saa hiyo sasa anadondokwa na mate inatiririka kwa nguo yake. It is a very bad sight, eh? So hizi si mambo ya kujoke nazo. So campaign ya hii mambo ya mihadarati iwe concerted effort, vile tu tunafanya campaign yeyote. Hii nationwide awareness campaigns ifanywe juu ya mihadarati kabisa, kwa sababu long time effects ya hizi mihadarati ni mbaya sana katika Jamhuri ya Kenya, hata kokote duniani mahali drugs zinakuwa abused, mazombi ni wengi. Mazombi, yani nusu binadamu, akili ilienda, na si eti ni ugonjwa yenye imekuja eti madaktari wanatafuta eti anaweza kuwa anaugua nini, anapimwa pimwa. Hii ni madawa ya kulevya, straight to the point. Madawa ya kulevya. So mambo ya elimu ya umma isikuwe tu kwa mambo ya katiba, mambo ya governance, mambo ya nini. Hii pia ni serious human rights abuse. Kwa sababu ukifanya biashara yenye inamaliza Wakenya wenzako, then si biashara hiyo, unaua, na kuua ni hatia katika katiba ya Kenya. So public education campaigns inatakikana ifocus kwa mashule. Kwa mashule, jamii. Na government isichukue kitu mzaha, eti kila mtu, eti kwa sababu watu wako na simu kwa mikono, eti watu wako na access kwa hii vitu. Watu hawana haja na hiyo vitu, hawa watch. So government through the National Film Commission ilete hizi public campaigns katika matowns, katika reserve areas, ijulikane tu siku fulani, every second week ya mwezi. Nakuru hapa, Nakuru County iko na campaign ya mambo ya drugs. Drugs, mafilm inaonyeshwa publicly. Film inaonyeshwa kuhusu drug. Hii ni drug fulani, ukitumia ndio hiyo anatumia, effect yake ni hii, na huyu sasa ndio result. Inaonyeshwa kabisa. Ndio watu wajue hii vitu ni mbaya. Steps yenye serikali imechukua, the number of people yenye wako affected, vile government, ionyeshwe hii vitu yote. Hii campaign iwe focused kabisa, hata katika nafasi mahali pa kazi. Campaign iende mpaka mahali pa kazi.
Ili watu wajulishwe hizi ndio effects za ya nini, ya drugs and drug abuse. Mambo ya peer education programs, mambo ya wanarika kufanya nini, kuambiwa, kusomesha wa vijana ama young people katika level yao. Umejua kama kuna kijana amereform, anaweza kuwa a very good mouthpiece kwa vijana wenzake. Mambo ya peer educators itumike kuspread hii message, awareness katika jamii ili kuhakikisha kwamba tumecurb hii mambo ya spread ya abuse of drugs katika vijana wetu. Unaenda katika boma, unakuta tu ya kwamba vijana wamejiimmerse katika mihadarati, wasichana hawajielewi, na ilianza tu kidogo kidogo, kidogo kidogo, na sasa ndio hiyo, imeshinda mzazi kudhibiti, imeshinda hata kijana kudhibiti. Alikuwa anatumia kwa kujificha jificha, inafika wakati sasa huwezi ukajificha no more. Imeexplode jamani. Imeexplode kabisa. Sisi kama the media, TVs, radio stations, social media itumike kusambaza ujumbe hii ya mambo ya athari za mihadarati na pia uzuri na ambassadors, tuonyeshe ambassadors wenye washapigana na hii na wameemerge kuwa successful kwa mambo ya rehabilitation pale. Na mambo ya kupata matibabu na kuwa rehabilitate tu wenye wana reform from drug abuse iwe accessible, iwe public na ijulikane. Rehab centers iwe expanded na ziwe affordable, bei yake iwe nafuu, effective treatment iwe pale, facilities iwe iko equipped vizuri. Tukiongea wakati huu, balozi, mtazamaji na msikilizaji wangu, unakuta ya kwamba rehabilitation centers ziko underfunded seriously katika Jamhuri ya Kenya. Ndiposa tunapongeza kiongozi kama John Mututho, mheshimiwa, aliestablish center moja hapa Nakuru sana, inasaidia sana rehabilitees wenye wana undergo reform kuhusu mambo ya mihadarati katika Nakuru County na viunga vyake. By the way, inapata wateja kutoka hata East Africa. That means hiyo ni step in the right direction. So underfunding ya rehabilitation centers, iwe vifaa vya kisasa, iwe a complete reform institution iko na kila kitu. Hata mtu akitoka huko atoke na kosi yake amefanya. So government need to refocus. Hata kama hii itawekwa chini ya Wizara ya Afya na pia Wizara ya Internal Security, ihakikisha kwamba kuna enough funding. Hii docket lazima ipelekwe kwa ile docket sasa iko na proper funding. Hata kama itawekwa chini ya Interior, iwekwe huko. Na health sector iwekwe huko. Ndiposa rehabilitation iwe complete kabisa. So rehab centers, hii mambo ya underfunding, Wizara ya Fedha muhakikisha kwamba by the directive of the executive, pesa iwe ya kutosha katika hiyo sekta ya rehabilitation, na under concentrated in urban areas. Umejua most rehab centers iko katika miji na jiji, so watu tu, drugs haina mipaka. Kwanza wapi drug inakuzwa? Bangi inakuzwa wapi? Katikati ya mihogo huko mjini, huko katika vijiji. Katikati ya mihogo, katikati ya miwa, kwa forest pale, huko ndio kunakuzwa. So rehab centers iwe kila county iwe na rehab center yake, kila sub county iwe na hii shughuli nzuri sana. Tukichukua hii jambo seriously, basi tutapigana na drugs na itaisha completely katika Jamhuri ya Kenya. Balozi, tuwe na kitu inaitwa addiction support network, support groups iwe kila mahali, counseling services, mambo ya addiction rehabilitation programs iongezeke pale. Kunakuwa na pia na ile kitu tunaitwa kufuata vile hospitali tu, mtu akiwa discharge wanamfuata, aftercare, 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 rudi siku fulani. Hii pia iwe katika hii mambo ya addiction, kusaidia wenye wana reintegrate na society wafuatwe vizuri pale.
Na tuwe na kitu inaitwa social reintegration back into the community iwe sawa, watu wasomeshwe tu kwa mambo ya skills, kudevelop skills kuhusu mambo ya mihadarati na mental health. Watu wachekiwe mambo ya mental health. Ijulikane tu hata siku moja katika Jamhuri ya Kenya, vile siku hizi tuko na siku ya kupanda miti, tuwe na siku pia ya kupambana tu na mihadarati. Watu waangaliliwe akili yao. Siku ya akili katika jamhuri. Siku ya akili tu, ihakikishe tu mambo ya kuimprove mambo ya mental health. Watu wengi wanaingilia mambo ya kutumia mihadarati kwa sababu ya mambo kama shida za kiakili, mambo tu yenye aliona haikupendeza, mambo ya defilement, mambo ya rape, mambo ya vita. Hizi mambo tu tunaona tu mambo ya maabductions, ma-Gen Z protest, mambo ya tear gas na kadhalika. Kuna vile inawachaga mambo mbaya sana, mambo ya wizi katika manyumba ya watu, ordeal sites, inawacha trauma katika watu na inachangia sana mambo ya umaskini. Mambo ya umaskini inachangia hii, mambo ya mental health disorders, hizi vyote inachangia nini? Inachangia watu kuingilia mambo ya mihadarati. Government pigane tuhakikisha kwamba tumepunguza hii kitu tunaita umaskini katika jamii. Kwa sababu unakuta ya kwamba mahali drugs inakuwa abused sana ni mahali mapato ya watu pia iko chini. Mapato ya watu iko chini. Jamii zile yenye iko na haina nafasi za kazi, ndiposa unakuta ya kwamba drug abuse inakuwa juu katika masehemu kama hizo, na watu wanageukia mihadarati kama kisingizio, eti kwa sababu sina job, sasa niende wapi? Unakuta saa 5 kama saa hii, jamani, watu washalewa na si mchezo. Unaenda katika maeneo unakuta ya kwamba kuna mahali inaitwa jobless corner. Jobless corner, vijana tu wako hapo na kweli wamekaa tu kwa mamawe, na kweli wako jobless. What do you expect of them? Kwa nini unawahukumu na hakuna nafasi za kazi? Kwa nini hakuna mikopo ya kuwasaidia kutoka katika hiyo hali? Hii ni energy we are wasting as we see. Mambo ya jobless corner. Na ziko tu mingi katika Jamhuri ya Kenya. Unaenda katika Nakuru, kama unaenda katika estate, tembea London, enda Rhonda, enda Kaptembwa, enda Free Area, enda Naka, hata hizi estate kubwa kubwa ya fahari, enda Mlimani, utakuta tu kuna kamahali vijana wanakaa. Jobless corner. Enda White House, enda Heshima, enda Freehold hapa chini, enda Bonde. Bonde mpaka wameweka flag ya Kenya hapo, mpaka wameweka roadblock. Gari ikikuja, you have to meander ndio upite. So jobless corners hizi ziko. So ukuta ya kwamba tupigane na mambo ya kupunguza umaskini katika jamii. To create job opportunities. Tusomeshe vijana mambo ya kiakili, vijana mambo ya kiakili, skills development, na pia tu support businesses ndogo ndogo, tuhakikishe ya kwamba alternative avenues to income na stability iko katika jamii pale. Tukifanya haya yote, basi tutakuwa tunapigana na tunamaliza mihadarati. Hata ikiletwa na nani, haitakuwa na nafasi katika jamii. Itakuwa back to sender. Arudi huko na cocaine yake. Back to sender. Arudi huko na bangi yake. Back to sender. Arudi huko na heroin yake. Back to sender. Arudi huko na chang'aa yake. Aende apee watu yenye anajua, kwa sababu vijana wako empowered, vijana wako makazi zao, vijana wako neat, vijana wako smart, vijana wanajielewa. An empowered youth is a responsible citizen. Umejua wanapata mwanya ya kuweka hizi vitu katika vijana kwa sababu vijana kuna escapism. Anasema sasa, mimi watu hata wananiita kwa jamii hapa, mimi ni hivi na hivi na hivi. Oh, so, eh? Vijana wamesema kwa sababu wamenijudge, wamenihukumu, basi twende, twende. Utakuta kwamba vijana wana kunywa kukunywa, vuta kuvuta.
Unasikia tu wanavuta kuvuta bangi na vitu ya kulewa, vijana wanavuta sana. So lazima tu address mambo ya social and economic factors, to address hii issue ya drug abuse once and for all. Nyingine ni kuempower vijana wetu. Vijana wengi katika Jamhuri ya Kenya wako vulnerable kwa mambo ya kuabuse drugs kwa sababu hakuna kazi, elimu kwa some areas katika hali ya Kenya. Hizi funds zote, funds, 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 kila mtu bursary, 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 bursary. Tu collapse hizi funds zote. Kama tuko na mtazamo wa kusaidia hii jamii ya Kenya once and for all, isiwe eti tuwachie watu fulani tu, eti pesa fulani wang'are nazo, iwapee mileage ya kisiasa. Collapse this thing. Na government tu vile mumechukua mambo ya usalama iko katika ofisi ya rais, mambo ya usalama ya ndani na ya nje, mambo ya KDF, mambo ya defense na mambo ya internal security. Vile mumechukua hiyo mambo, mambo ya elimu, ofisi ya rais, mambo ya elimu iwe under ofisi ya rais, na funds zote iwe controlled na system moja. Kama ni, isiwe eti kuna bursary mbunge, bursary governor, bursary president, bursary senator, bursary private sector, bursary sijui nani. Tu collapse hizi funds zote tuweke kwa kikapu moja. Elimu kwa vijana iwe free. Mimi kazi yangu iwe ni kuleta mtoto hii dunia. Yes. Yes. Na niambie wewe sasa kama Ojimbi, nunua uniform na viatu na socks na bag, vitabu, kalamu, kulipa mwalimu, hiyo vitu yote serikali ifanye hiyo kazi. Na education iwe free and compulsory. Hakuna cha mwanya eti mtu kijana anafanya vile anataka, mzazi anafanya vile anataka. Education iwe ya lazima. Utaona vile tutakuwa tiger katika hii area ya elimu, tutakuwa tiger kimaendeleo katika sekta zote. Kenya itakuwa tiger. Na imebaki kidogo kwa sababu hii debate ishaanza, tu collapse hizi funds zote. Education iwe free, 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 free mpaka university. Mpaka university. Hii mambo eti education, mtoto baada anafika university anapewa mkopo. Hii vitu ya mkopo tuondoe. Hii vitu ni possible. Pesa zetu tukitumia tu vizuri, tufunge hizo mianya ya kumisuse pesa. Hakuna cha kupea mtoto eti mkopo, eti pesa ya mkopo akiwa university, eti mkopo, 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 mkopo. Yeye tukifanya output to produce graduate ya diploma, ya certificate, ya degree, mpaka degree iwe free from masters. Sasa tafuta sponsorship ama jieliminate, jieducate peke yako. So ukifanya hivyo, government ukifanya hivyo, hii generation tutakuwa tumeokoa. Tutakuwa tumeokoa hii taifa once and for all. Hii mambo eti jamii wananufaika kuliko hii, tutoke huko. Policy iwe uniform, collapse vitu, collapse, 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 collapse. Hii sekta ya elimu na afya, vitu iwe free, uone vile hii taifa itainuka vizuri. Na tutakuwa tisho kwa mataifa mengine. And I know kuna wenye wako na interest katika hii sekta ya elimu, hawataki tukue. Hawataki tukue. Wanatupea funding na policies zingine, funding iko hapa na mkono hii, na policy ingine chafu pia iko hapa. Policy chafu tu ya kutuharibia watoto iko tu hapa imefichwa. Tufungue macho. Tufungue macho kama jamii. We are a people. So tukizama, tutazama wote. Hakuna part ya Kenya itazama ingine ibaki. Tukizama, tutazama wote. So tukifaulu, tufaulu wote. So hii mambo ya mihadarati vile ina affect mtoto Mombasa, na ndio vile ina affect mtoto Kisii na Kisumu, na vile ina affect mtoto Busia na Bungoma, na vile ina affect mtoto Nyeri na Embu, na ndio vile ina affect kijana Meru na Tharaka, na vile ndio ina affect mtoto Maralal na Baringo hapa, na vile ina affect mtoto Nakuru, na ukiwa Lamu, na ukiwa Machakos, na ukiwa Garissa. Mihadarati ni mihadarati, pombe ni pombe. Na juzi hata unaona mtaalamu mwingine amesema kuna pombe ingine, na watu wa Kenya wameitumia tu sana, eti inafanya wanaume wanakuwa na low sperm count. We siku moja unatafuta mtoto, oh, kumbe ulikuwa customer. Nguvu za umeme ilikatwa mid air. So hakuna. So hizi ndio tunasema the long term effects ya drug and drug abuse. So hii swala tuchukue seriously, si swala ya mzaha. How wonderful when members of a family wako sober. How wonderful when members of a county wako sober. How wonderful when a good number of citizens of a country si walevi. Hata Biblia inasema kwamba kama president akunywi pombe, ni jambo nzuri aje. Jambo nzuri aje. Kwa sababu umejua wenye wana surround president ama mfalme huwa wakigundua ya kwamba mfalme ni hapa, they sneak in vitu vyao chafu chafu. They take in hata 30 minutes tu mfalme akiwa mlevi ama baba akiwa mlevi 32 minutes, eh? Title deed ilibadilishwa kitambo. Umekosa hati ya ardhi pale, na pombe imefanya kwamba wazee wauze tu mashamba wakamalizana nayo kwa ulevi. So tukiongea hizi masuala ni majambo very serious, ha? So family support programs pale ichukuliwe na uzito sana. Mambo nyingine, international organization na community tucollaborate na hao kwa ukaribu sana. Mambo kama bodi kama Umoja wa Afya ya Dunia, World Health Organization, wako na programs nzuri sana yenye inaweza tusaidia. United Nations Office of Drug and Crime, inaitwa UNODC, UNODC, ni bodi nzuri sana. World Health Organization iko na resources, iko na rasilimali, iko na wataalamu, iko na funding ya kucontrol mambo ya drugs. So tukicollaborate na mashirika kama hayo, tuenda tutapiga hatua nzuri sana. So wenye wanahusika na mambo ya proposal writing, mambo ya networking and collaboration, that's an area tunatakana turuke nayo, ndiposa tuhakikishe ya kwamba mambo iende ikuwe mzuri sana katika hii muktadha yote ya mambo ya drug and drug abuse. Kufanya collaboration na UN na World Health Organization, iko funding nzuri sana. Regionally, bangi yenye inavutwa hapa Kenya, bangi inatoka kwa taifa zingine jirani hapa. Sijafanya research yangu hiyo complete, lakini nasikia kuna taifa moja hapa yenye bangi inapandwa kama miwa. Bangi inapandwa in plantations na inasafirisha, inatumika hii Lake na Victoria hii, hii Lake Victoria, hii Lake Victoria. Na watu umejua wanaogopa maji, hii Lake Victoria ndio inatumika kuileta kwa magunia, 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 magunia. Kuna wakati one of our top TV stations ilitoa vile inakuwa offloaded katika mashua, inawekwa kwa magari. Jamani, inakuja katika miji kubwa kubwa. Vijana wakuje wavute bangi tu pole pole, na imetoka taifa jirani. Not a must eti bangi zote eti inatoka wapi, eti tunakuza, ingine inatoka katika taifa jirani. So mambo ya kucooperate na taifa jirani pia ni muhimu sana, tuhakikishe ya kwamba hii mambo ya drug trafficking inaheshimu mipaka yetu. Mipaka zetu lazima iheshimike sana. Mambo ya taifa nyingine kuleta tu mihadarati hapa, mabangi na magunia, macocaine na bales, na bales. Lazima mipaka yetu iheshimiwe. Lazima Kenya, tunataka Kenya ifanye closely Na mataifa kama Uganda, Tanzania, Somali, South Sudan, Ethiopia, ihakikishe ya kwamba East African communities tumepiga mihadarati marufuku. Tuwe na kitu inaitwa drug free zones and safe spaces. Kama we ni baba kwa nyumba, we ndio unabeba, masigara tu imejaa hapo kwa meza. Mabangi tu imejaa hapo kwa bedroom. Sasa ni nini unaonyesha vijana? Vijana wako sahii likizo, watoto wako likizo, watoto umeweka wanauza chang'aa. Nini nakuambia ya kwamba ikifika jioni hiyo harufu itakuwa imemlewesha. Kufika jioni hatakuwa amepiga ile tot mbili, tot mbili ya chang'aa, umejua ni powerful, imeshinda hata hizi za club. Hii tot ya chang'aa, tot mbili tu, yani kifuniko tu, kifuniko ile ya chupa ya maji, kifuniko, mtoto akipiga mbili, hiyo ni tot mbili. Mtoto ako sawa. Kuna jamaa rafiki yangu ni mwandishi wa habari kama mimi, ameniambia kwamba yeye akiwa mdogo baba yake akikuja jioni alikuwa wanaenda kwa home pub, baa ya nyumbani hapo jioni, alafu amemshika tu mkono, kumbe kwa koti ya dadi hapa, kwa koti ya dadi hapa, mfuko ya ndani amebebewa kijiko ile kubwa, ile kijiko kubwa. So wakati dadi amemaliza chupa yake ya kwanza, ye pia amepigishwa hapo vijiko tatu. So dadi wakitoka hapo, wanarudi nyumbani saa 3 hapo, saa 2 na nusu, dadi ako geji, kijana pia ako geji, ameshikwa tu mkono. Saa hii ananiambia, "OJ, I'm struggling na hii issue ya pombe." Na ni kweli rafiki yangu ana struggle na mambo ya ulevi, imemharibia mambo mingi sana, na introduction ilikuwa baba yake. So wazazi, kuna vile tunachangia hii. So safe spaces katika nyumba. Safe spaces. Usiintroduce mtoto yako kwa ulevi, kwa ulevi aina yoyote. So lazima tuwe na drug free zones. Hii iwe mashule, iwe katika soko, iwe katika manyumbani mwetu, hii katika certain public spaces. Iwe mahali drugs haikui tolerated. Hapa Nakuru unatembea, watu wanavuta sigara kila mahali. Ukienda Nairobi kuna smoking zones ililetwa na Mheshimiwa Kidero. Those are the kind of leaders we want. The kind of leaders we want. Enda Nairobi, vuta sigara ovyo ovyo. Oh, kanjo. Kanjo. Na hapa, hapa. So tuwe na smoking zones, ha? Shed tu kama hizi za pikipiki, ijulikane hii ni ya kuvuta sigara. Na ni smart smart, ni cubes nzuri nzuri. Ukienda Nairobi, ni tu cubes. Wamewekewa mpaka viti. Hey, jamani, jamani, jamani. So tuwe na kitu tunaita drug free zones, eh? Masoko, public places, mahali, si ati kila mahali ni mahali pa kuvuta tu bangi, kuvuta sigara. Unaona tu mtu sahii ako katika ile mlima, ile mlima pale Ndarugu, ile mlima pale Hilton, ile mlima, Mlima Ugali pale. Unajua tu wale watu watatu hawaoti jua, na unajua tu hawaoti jua ya ukweli. Na wamejiisolate kweli, lakini umejua kwa hao watatu, mmoja ni mtoto wa shule, so ni kitu hatutaki tutolerate. So tuwe na smoking zones, drug free zones, public places, mahali utumiaji na utumizi wa mihadarati haijaruhusiwa kabisa. Tuweke hizo mipaka, na jamii itasaidia ili tufoster hii healthy environment katika mambo ya drugs, na itaisha kabisa. Tuwe na supportive neighborhoods, katika estate pale, katika area pale, ijulikane hapa hii area ya Matagaro, hii area ya Kong'udi, hii area ya Rongo, hii area ya Wanyororo, hii area ya Bahati, hapa Subukia.
Hii area ya Subukia hapa ni safe neighborhood. So hata baba akiwa Nairobi amewacha mama na watoto, ameenda shughuli za kazi ya biashara, anajua vijana wake, neighbors are caring. Siku hizi neighbors wameachiliana sana. Sijui ni sheria gani ilikuja Kenya ikasema ya kwamba mtoto ni ya mwenyewe. Na ndiposa hata saa ile sasa atakuwa ameharibika, unabaki huyo mtoto ni wako. Na hao malimwengu tu watakusaidia kumaliza mtoto wako. So mzazi, vuta aerial. Vuta aerial, kuna vitu zingine haitaki mzaha, especially hizi mambo ya mihadarati. Pole pole tu itakumalizia nyumba, na itaenda na hiyo pesa yote ya kusomesha mtoto, na itaenda na hiyo shamba uliuza kusomesha mtoto. Hata msichana wako mwenye inatakana akuletee mahari, msichana ni mlevi, hata responsible young boys and men cannot marry her. Mlevi, msichana mlevi, kijana atapeleka wapi? So let's not waste our youth, eh? So tuwe na supportive neighborhoods, communities wenye wako na safe spaces kwa watu, sana sana vijana. Hii itaenda muda mrefu sana kwa kupunguza nini? Mambo ya abuse of drugs. Tuwe na sports centers. Unaenda sahii unakuta estate hakuna recreative facilities for vijana. Sisi wakati yetu playground ilikuwa kila mahali. Hata hakukuwa ile imejengwa na municipality. Some of us who grew up in the rural area. Lakini kuna kiwanja pale tumeweka goal mbili, goal post hapa, goal post pale. Imejulikana ng'ombe ikigraze tu pale, mbuzi wakigraze tu pale. Mbuzi walikuwa sumbufu, unless mbuzi wenye wanafugwa katika maeneo kama Samburu, Baringo huko, Turkana, maeneo tambarare iko kubwa kubwa. Kuna kwingine crop growing communities, mbuzi, ng'ombe inafungwa ama inakuwa zero grazed. So wakati wanakula ama ng'ombe tatu, nne, tano, sita mpaka 10 hapo, hiyo si ngumu sana kumanage. So wakikula kula pale, sisi tunacheza football, and some of us became very good footballers, hata professional. So sahi as we speak, viwanja vya kucheza kuna, unakuta hapo apartment. Kitambo tukigrow up hata hapa Nakuru, wenye waligrow up hapa wanakuambia, "Hapa tulikuwa tunacheza hapa." Hata juzi naongea na rafiki yangu Edward Sabatia, rafiki yangu sana, rafiki yangu nani, mzungu Mwangi Elijah ananiambia, "Hapa tulikuwa tunacheza mpira, hapa tulikuwa tunacheza mpira, hapa tulikuwa." Sahii magorofa, gorofa, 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 na hakuna mahali imejengwa stadium. We are wasting youth or not? In the name of capitalism, in the name of kuunda pesa. Hiyo pesa unaunda itakupeleka wapi? Hiyo ghorofa unajenga nani aishi? Kwa sababu we are not, hatukuzi vijana. So ujue hii mambo yote, safari ya kujenga taifa ama county, kama tuko na ubinafsi ya kiuchumi, ya kijamii, then where is your market? Market target ni wapi? Nani ataishi kwa nyumba third floor, two bedroom house, na vijana wamepotea kwa mihadarati? Nani ataishi hapo? So we have to think as a community generally, sisi wote. Nobody should be left behind. Ujue target market yako atakuwa nani kama tunawa waste. Sports center, entertainment hubs, lazima tuunde art studios kwa mifano, spaces yenye ita foster creativity na healthy engagement kwa vijana. Lazima tuhakikishe ya kwamba hizi zote tumetilia mkazo. Inaitwa mental health services, lazima tuangalie government kuja na siku moja, hata kama ni a day before a national holiday moja, iwe na mental health day, watu waangaliliwe geji ya akili iko namna gani, iko 80 ama imekuja 39 na hujui. Inasemekana some research, siwezi kuquote sahi, na iko ni kwamba in every five Kenyans, wawili mental problem. Na watu hawatakagi data kama hiyo, na data doesn't lie. Nitakuletea mtaalamu hapa tu unpack hii, ndio utajua hii swala ni muhimu sana. So mental health services, to address mental health kwa jumla.
Drug abuse na mental health issues huwa inaenda sambamba. So tuki expand mental health services, especially katika rural areas yenye iko na underdeserved areas, tutakuwa tunafanya justice sana kwa vijana na pia kwa jamii kwa jumla. Unajua kuna sahii mzee tu kama mimi, anavuta bangi. Bangi, bangi, si hata sigara, bangi. Na ni routine. Asubuhi mbili, jioni mbili. Akiwa holiday hata midday moja. Mzee ako gauge. Na bado anakunywa pombe. So lazima pia tuvunje hii kitu inaitwa stigma. Kama mimi Ojimbi nilikuwa mvutaji wa bangi, nimereform. Mlevi wa kupindukia, nimereform. Wachaneni na wenye wamereform, wametoka kwa mambo ya ulevi, ulevi aina yoyote. Embrace these people. Lazima tu break hii mambo ya stigma. Eti we wacha hapa, wacha kujifanya. Wacha kujifanya hapa. Na mumeenda na mtu klabu, mtu akunywe. Usiwahi ongeza pombe kwa glasi ya mtu mwenye akunywi. Usiwahi. Kuwa na heshima. Vile tu tunasema nchi jirani watuheshimu, we pia heshimu mipaka ya watu. Kama mtu anatumia soda ama maji, wachana na huyo mtu, ama anakunywa maziwa, wachana huyo mtu. Amekupea company, mnaongea biashara yenu, ameenda kwa washroom, akirudi, level ya glasi yake imeongezeka. Na umejua alikuwa anakunywa maji na ameweka ndimu ndani, akienda tu hivi, imewekwa vileo ndani. After 20 minutes, jamaa kichwa inaanza kuzunguka, anasema aende anunue Panadol. Kumbe amewekewa. Na nyinyi pia wenye muna less watu pombe za watu kwa club, sijui inaitwa mchele, hiyo ni hatia. Ukipatikana, aki utaoza kwa jela. Usiwahi weka eti mihadarati kwa pombe ya mtu kwa club, ama maji ya mtu, ama soda ya mtu. Hii ina affect vijana wenye wanafanya na warembo fulani fulani, na warembo hao wenyewe. Eti huyu mzee amekuwa identified ako na pesa. Bonus ya Kericho ilitoka. Ngano huko Mau Narok imevunwa. Chai huko Nyeri imevunwa. Huko huko pesa, wazee wako na pesa kwa mfuko. Sasa mpaka commercial sex workers wana migratigi kama ndege. Wa Kericho wanakuja Nakuru, wa Nakuru wanaenda Kisumu, kwa sababu huko iko jackpot, kuna kitu inafanywa huko, pesa imemwagwa hiyo area. So wanaless watu kwa maklabu jioni, wazee wamepoteza pesa sana katika hii mambo ya drugging katika clubs, katika mahoteli. Jamani, jamani, jamani. Na wazee pia, mihadarati ingine, wacha niguze tu mambo ya Viagra, wazee muachane na hii kitu. Viagra, we kula nduma, ngwashe, cheza cheza hapo kwa uji power. Sahii wamama wanauza uji power hapa kwa vibanda, uji power, kunywa uji power. 3 hours before match ya Arsenal na Man U, kunywa uji power. Hii story ingine eti kwa hapa mfuko umeweka sijui tutembe, tutembe. Wewe. Ndio hii wazee wameenda. Ndio hii wazee wanaenda, kwenda, kwenda. Na we pia cheza na rika yako. Hata leagues ziko na levels. Hata ma Premier League iko na level. Kila mtu acheze ligi yake. We kaa ni mzee, kuna wakati ulikuwa kwa Super League na Premier League. Saa hii tunaelewa. Usifurahishe watu. Uwatchigi mechi zingine kwa TV. So mambo ya mental health tuangalie, mambo ya breaking stigma lazima tuangalie. Mtu kama amereform, ni ambassador wa reforms ya mihadarati, amekuwa rehabilitated successfully, tucheck hiyo, tuhakikisha kwamba mambo imeenda sawasawa, reintegration back in the community iwe sawa. Religious leaders, viongozi wa dini na viongozi wa kijamii, mchukue nafasi yenu. Mchukue nafasi zenu sana katika jamii. Wakati huu unakuta ya kwamba vijana wako nyumbani long holiday, kuna kanisa, kuna moskiti, kuna temple, kuna mahali. Hii muda yote 70 days vijana wako nyumbani, hawajapanga hata warsha moja ya vijana. Eti wakutana tu Sunday, na Sunday ama Friday ama Saturday, siku ya kanisa ama religious worship, unakuta ya kwamba watu wako mixed. So kuna mambo mengine, kuna dose ya kila mtu. Na umejua kuna dose ya wazee, kwa sababu huwa kuna mambo ya maongeo ya the married, kuna maongeo ya kanisa jumla na kuna maongeo ya vijana. So siku ya worship kwa jumla una regulate matamshi yako. So panga warsha ya vijana. Panga warsha ya vijana na wazazi pamoja. Waongeleshwe wakiwa pamoja. Umejua sasa hii kuna kitu inaitwa parenting youth crisis, youth and parenting problem. So ukiwaleta pamoja, kuna maongeo utawapea pamoja yenye itakuwa dosi ya kila mtu. Na religious leaders, ujue kuna kazi Mungu amewapea vizuri sana ya kukuza hii jamii. Kama mtawachia eti walimu kazi yote, teachers are not religious leaders. Wewe ndio uko na silaha, silaha ya Biblia, silaha ya Quran, silaha ya the religious book. Na tunaambiwa kwamba the word is the sword. So kuna vile ukisoma chapter na usome, hakuna mtu atakupinga. Ni silaha ya kucorrect family, ya kucorrect mzee, ya kucorrect mama, ya kucorrect kijana, hata ya kucorrect viongozi. Neno ni silaha. So religious leaders, take your place. Take your place. Tumesema pia invest kwa youth, mambo ya sports za youth, extracurricular activities, na pia collaboration kati ya government na private sector iangaliliwe pale, kuhakikisha kwamba hii mambo ya vijana kutumia mihadarati tumeipiga marufuku, na tumefunga mipaka yetu kwa mihadarati ili tuwe na total eradication ya mambo ya drug abuse katika Jamhuri ya Kenya. Wacha tusikie wimbo wake nani? Rose Muhando anakasifu pombe. Pombe, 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 kwa sababu imepatikana kwamba pombe, kuna sehemu Jamhuri ya Kenya imepigwa marufuku isipatikane pombe huko, na huko ndio unakuta kwamba pombe imejaa. Juzi tu serikali imesema ya kwamba hakuna mambo ya kuuza pombe karibu na shule, karibu na college, karibu na university. Sababu ni kwamba vijana wanapata hizi vileo kwa urahisi. Vijana, na tunasema minors. Minors ni wale vijana wadogo chini ya miaka 18. By the way, wamesukuma mpaka iko chini ya 21 years and below, you should not take alcohol. So we bado ni minor. Uko na kipande lakini we ni minor. So ili kupunguza hii athari ya utumiaji wa pombe na mihadarati, serikali imepiga marufuku mambo ya kuuza pombe karibu shule, karibu na college, karibu na university. Mita 300 isipatikane mahali pa kuuza pombe. Mita 300. Unajua kupiga mita? Mita ni kama one footstep yako hivi, kutoka kwa place of worship, iwe mosque, iwe kanisa, iwe temple, isipatikane umeweka mahali pa kuuza pombe hapo karibu. Na iko sheria ya kukushtaki, ile inakuwa referred commonly as Mututho law. Mututho ni one person mwenye alienda bunge na akatufanyia a lot of justice. Sasa we ni mbunge sahii, uko county assembly, uko katika bunge kubwa ama ya senate, na hakuna sheria, and una brag eti umekuwa bunge eti miaka 20 na hakuna law umecome up nayo. Mututho amekuwa bunge karibu miaka 10 akiwa mbunge wa Naivasha. Ndio hii inaitwa Mututho Law, inaitwa Alcoholic Drinks and Control Act. Na wewe je? Eti nimekuwa bunge 15 years. Ukaleta nini? Ama ni illegal gangs umerundisha kila mahali, illegal gangs. Na illegal gangs hao ndio wanatumia mihadarati sana. We hufanyii community justice. Na Mungu ni wa nani? Atakuadhibu pia. So fanya hivi, mita 300 kutoka kwa church, mosque Ama any place of worship, usiweke mahali pa kuuza pombe hapo. Ama any kind of drug. Hii inaheshimu utakatifu mahali pa kuabudu. Umejua mahali pa kuabudu ni mahali patakatifu. So inapea kitu inaitwa sanctity, utakatifu kwa hiyo mahali pa kuabudu, na ina avoid disturbances. Umejua mlevi akishalewa hajielewi, ndiposa hata majudges na maprosecution huwa mtu akishikwa akiwa mlevi, huwa hapelekwi cell, anapelekwa hospitali. Huyo ni mgonjwa. Kuna mlevi hata akipatikana amelala kwa mtaro, hapelekwi cell, ama haendi eti anaamuka kwa cell. Anaamuka asubuhi, anajikuta amewekewa drip kwa hospital bed. Anajiuliza, "Na nilifika aje hapa?" By the way, uokovu inatokea hivyo. Jamaa hawezi rudi. Polisi walimpeleka tu kwa wodi, anakuta tu, na alipigwa picha kadhaa. Asubuhi polisi anakuja before awe discharged, anawekewa hizo mapicha kwa WhatsApp yake. Bibi saa hiyo ameitwa, anapewa hizo mapicha zake akiwa kiatu moja hakuna, mguu moja iko kwa mtaro huko juu, madhigiriri inamkula mdomo. Hizo safari ants inamkula mdomo vile alikuwa anawekewa maziwa. So, 300 meters from a place of worship, that's a holy place. Usiweke mahali pa kulewa hapo. Kwa sababu unajua walevi pia ni wasumbufu. Akishalewa mwingine anaangusha nyimbo zingine chafu chafu sana, na saa hiyo pia mahubiri inaendelea huko kwa kanisa. Na conflicts pia related to alcohol consumption. Walevi umejua, ili arushe chupa, hata saa hii unatembea hapa nje tu, Friday, Saturday, Sunday, kwa barabara hapa, machupa tu imetupwa out of moving cars. Jamaa tu anaendesha gari zake, ni mtu amebarikiwa mpaka na gari, lakini machupa yenye inatoka kwa kioo, kwa dirisha ya gari. Hey, walevi, Mungu ndiye anawatunza, lakini nyinyi pia mnajiteteaga eti mnapendana. Sawa, mnapendana, lakini msirushe chupa za maji na ya pombe nje ya dirisha ya gari, kwa sababu inavunjikaga na watoto wanaenda shule asubuhi, watoto wanatangulia kucheza asubuhi, inawakatakata. Na wenye wanatangulia kwenda job asubuhi, hizi chupa inawakatakata. Na pia wenye wana collect chafu kwa town wameweka designated places, kanjo imeweka sana na public health ya kuweka hizo taka chafu. So yenye imetupwa usiku, hizi huwa ni walevi. Ukweli ya mambo. Chupa ya bia imevunjika kando ya lami, kwani ilirushwa na nani? Ni wazimu alirusha, si ni mlevi? Ndiposa hata hakimu hawezi judge mlevi akiwa mlevi, atasema aende apelekwe hospitali apimwe akili. So hii yote inatokana na mambo ya drug and drug abuse. So tukiweka access to drugs iwe ngumu, basi walevi polepole tu watareform, mtu atajirehabilitate tu polepole na mambo itakuwa nzuri sana. Residential areas, mahali pa kuishi, hapana uza pombe mahali hapo. Hii itasaidia watu kuwa na amani na kuzuia hizi vituko tu ya ulevi. Ulevi iko na vituko yake. Mahali watu wanaishi nataka unyamavu, mchezo tu ya watoto isikike, watoto wakirukaruka, wakicheza mchezo yao ya utoto, hiyo imeruhusiwa, kwa sababu they are in their developmental stage. Na tukiwa deny hiyo, we umeweka klabu hapo, watoto wanasumbuliwa wakicheza, na watu kuendesha magari mbaya mbaya, hata haoni bumper. So family oriented areas, hakuna kuuza pombe hapo. Public bus stops, matatu terminus, hapana uza pombe hapo. Karibu na hospitali, ndani ya hospitali, karibu na any health facility. Hii ni no go zone kwa mambo ya kuuza madawa ya kulevya. Katika taasisi za serikali, hapo inataka professional conduct na kuavoid conflict of interest. Hii conflict of interest, mtu mfanyikazi tu wa serikali atasema, "Okay, hiyo per diem haijatoka. Kuna vile tutaitoa sasa." So ili to maintain professional conduct and prevent conflict of interest, hakuna kuuza Pombe kwa prohibited areas, government buildings, including ministries, courts na other state institution. Imagine hakimu amepiga tot akienda kuamua kesi asubuhi, eh? Wala la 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 la. Ndio serikali imesema ya kwamba hii Mututho law iwe applied hapa karibu na hospitali. Daktari apige tu tot mbili tatu na anaenda theater jamani. Because access ikiwa available basi itakuwa rahisi kupata, so isipatikane. Mahali zingine yenye serikali imesema hapana uza mihadarati katika sherehe zingine za kitaifa ama holidays, hapana kuja hapo na mihadarati. Eti watu wana sherekea like on I think next week, no, this week Friday ni Jamhuri Day. I think so, ni Jamhuri Day, Independence Day ya Kenya. Eh? Eti wewe unauza masachet za chang'aa huko kwa terraces. Sachets za chang'aa imepakiwa mzuri. Mtu tunaona amefanya hivi, kichwa juu, mdomo juu, anabubujika hiyo 15 ml. Matusi yenye itatoka hapo jamani, ama kucheka tu bila kucontrol. So during national holidays zingine, national events, no alcohol to prevent social unrest, disorder during high profile gatherings or national celebrations. Prohibited zones inaitwa dry areas ya kutouza mihadarati na mapombe. Certain regions, certain counties, kuna counties fulani, regions fulani imekuwa designated as dry areas yenye haitakani iuzwe pombe ama mihadarati due to cultural or na religious reasons. Balozi, sikia vile hapo ni nzito. Eh? Reason kimila, kidesturi, kidini, waumini katika hizo areas wamesema ya kwamba sisi pombe hapana, mihadarati hapana. Certain areas zingine ya rural areas zingine, local government imepiga marufuku, tourist areas imepigwa marufuku kutouzwa pombe, non licensed establishment. Kuna mahali hujakuwa established, wewe unauza mihadarati hapo utashikwa na kuna sheria ya kukushtaki. Balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM ikiwa ni Hustle Yetu. Tunasema hivi kwa sababu mambo ya mihadarati inaharibia hata watu hustle zao ya kila siku. Sahii watu inatakana wawe productive at work, wajenge uchumi, wajenge familia, lakini wanakuta ya kwamba hao sahii mtu ni mlevi ya kupindukia. Rose Muhando, pombe ina madhara.
Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara.
Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara.